Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nafurahi nikiwaona ndugu zangu, najua kuna mambo mengi inabidi tuzungumzie. Leta habari.
Kwanza kabisa tukupe hongera, tunaenda kuzindua ni albamu yetu ya pili, si ndivyo eh?
Naam, nashukuru. Naam.
Na nadhani umeona kila ambacho kimefanyika kwenye albamu ya kwanza The Kid You Know.
Yeah. Naam.
Labda utuambie kwa ufupi ulifanikisha kila ambacho ulitarget?
Yeah, nashukuru Mungu kwamba album ya The Kid You Know ambayo ni album yangu ya kwanza imekuwa na mafanikio makubwa sana. Unajua kawaida mara nyingi tunakuwapo sisi na distributor wetu wanakuwa wanatupa mipunga kwa ajili ya kuandaa album na nini na kila kitu na kila kitu. Baadaye wanaanza inavyolikupu ile wanakuwa wanaona. Kwa hiyo album yangu mafanikio ya kwanza ilikuwa kulikupu kwanza ile hela ambayo ilitoka kwa ajili ya kufanya production na kila kitu mapema kwa haraka zaidi. Ndio ilikuwa mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio mengine iliweza kuvunja record ya kuwa album ambayo ina album inayoongoza kwa streaming nyingi kwa platform zote kuliko album yoyote kwenye kipindi hiki. Na hata takwimu zilivyotoka ndio album ambayo inaongoza mpaka sasa hivi. Kuanzia miaka miwili nyuma iliyopita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa mafanikio hayo maana yake inatupa ushawishi sisi kuwapa watu wengine muziki kwenye package kama ilivyokuwa The Kid You Know, sasa hivi natoa The Godson ambayo ni album. Kwa hivyo tunao furaha kuwaletea album hiyo ambayo tunaamini kwamba ni kali sana. Tumezingatia vigezo, tumejifunza kwenye The Kid You Know, kama kuna mapungufu basi huku tulikuwa tumeyarekebisha. Naamini watu wataenda kupata sound tofauti sana. Yes.
Ni kwa nini mara nyingi hatuoni wasanii mkitoa video za nyimbo ambazo zinakuwa kwenye album zenu? Hata wewe pia kwenye The Kid You Know kuna audio nyingi sana kuliko video ambazo tumezipata.
Kweli. Mara nyingi inakuwaga hivyo kwa sababu unakuta focus track ni kadhaa ambazo zinashutiwa videos na nini na nini. Lakini this time around nilichokuwa nimepanga hata management yangu nilikuwa naiambia kwamba hii album itabidi nishoot video nyingi sana kwa sababu ni album kali sana na production za audio tumefanya gharama kubwa sana kwenye audio. Tumeinvest sana kwenye audio na tumefanikiwa kupata audio ambazo ni kali, yani ziko proper. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hata mwakani pengine naweza nikawa na nyimbo chache sana mpya. Naweza nikatoa nyimbo moja au mbili mpya mwishoni mwishoni mwa mwaka. Lakini kuanzia January mpaka mwezi wa September nitakuwa natoa tu video ya ngoma za kwenye album, na naamini kila nitakapotoa video ya ngoma ya kwenye album itakuja juu, kwa sababu watu pia wanapenda kuona wana focus na nini. Watu wanaweza wakawa wanapenda muziki ngoma fulani, lakini wanaipenda wenyewe chini kwa chini wanaisikiliza. Lakini siku ukisema kwamba yes, sasa hivi ndio naamua kwenda na hii ngoma, watu nao wanaifuata kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo naahidi kwamba nitatoa videos nyingi zaidi kutoka kwenye album.
Okay.
Yes.
Sawa, tuambie maana ya hii The Godson.
Okay, tulipata hilo jina kama tulikuwa na majina mengi sana, lakini mimi nilipendekeza hili kutokana na changamoto na situation nyingi ninazopitia katika maisha yangu. Kitaalamu zaidi hiyo The Godson ukiangalia kwenye makamusi huko wapi wapi wapi, kitaalamuna kabisa wanasema ni mtoto wa Mungu lakini ubatizo. Lakini mimi nikasema hayo masuala ya ubatizo mimi naweka pembeni, hayo mimi baki tu na mtoto wa Mungu. Kwa nini mtoto wa Mungu? Sisi sote ni watoto wa Mungu. Kinachobakia ni wewe tu kukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimekubaliana hilo swala toka najielewa, naamini kwamba nimezaliwa na mama yangu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Neema na baraka zote tunazozipata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye teaser ambayo ili introduce jina, itakupa maana kubwa zaidi ya hilo jina la The Godson. Tunapitia changamoto nyingi, tunapata mafanikio, tunapitia kwenye furaha, kwenye mateso na kila kitu. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja kuishia kwenye mwamvuli ambao Mwenyezi Mungu anatuprotect. Kwa hiyo haina maana tofauti na hiyo kwamba ni mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neema zote, baraka, hizi hits tunazozitoa sio kwa ajili, sio kwa ujanja wangu, ni kwa ajili ya ile tunu ambayo Mwenyezi Mungu amenitunukia mimi, nije niwaburudishe watu, niwaelimishe, vitu vyote viende sawa. Ndio maana ya hiyo album.
Unadhani ujio wa Amara ndo ambao utakuwa ulikupelekea wewe kupata idea ya hili jina la album mpya?
Hivyo vitu vyote sasa tunavijumuisha, ndio inatoka hilo jina. Baraka ya mtoto, maisha, mafanikio tulionayo. So kusema kweli mimi nafurahi kwa support ambayo mmekuwa mkinipa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na naamini kwamba hii album itawa surprise na mtaenda kuenjoy zaidi muziki. Yes.
Wakati umeposti cover pamoja na ile teaser ya albamu yako mpya, comment za mashabiki zimekuwa nyingi wakisema, kuna watu wanasema bwana tunataka kolabo za Diamond na Alikiba tusizione huku tena saizi, hatutaki kolabo za Bongo tena Marioo kwenye albamu yako.
Naam. Yeah.
Plani yako hiyo ni ipi? Kolabo za wasanii wa Bongo tutazikuta tena kwenye The Godson?
Of course nafikiri nimetoa tracklist na watu wameona. Tumeshirikiana na Alikiba, tumeshirikiana na Harmonize na pamoja na Aslay na Stance. Kwa hizo ndio collab pekee za Tanzania. Nyingine nyingi tumefanya kutoka Nigeria, tumefanya kutoka Rwanda, tumefanya kutoka Ghana, tumefanya kutoka Uganda. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watu tumeshirikiana nao vizuri. Lakini pia tulikuwa tumepropose pia ngoma nyingi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bahati mbaya au nzuri walichelewa kuzirudisha. Sasa hivi tumezipata hizo, kwa hiyo tunaamini kwamba mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi. Tofauti na kwamba tuna collab ya Nigeria kwenye album, ya Mghana, ya Mganda na Rwanda wawili wako ndani, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo nyingine tutazifanya kwa ajili ya future baadaye. So mimi nashukuru, na hata hivyo watu ambao nimeshirikiana nao kwenye album ni wasanii wakubwa sana. Naamini kwamba kutoka kwenye The Kid You Know mpaka sasa hivi kama mjasikiliza hiyo album tayari mshaanza kuona utofauti ni upi au hatua ni ipi, ukuaji ni upi. Yes.
Imekuwa rahisi sasa hivi tunaona kolabo za Marioo na Alikiba, Marioo na Harmonize, lakini tumesikiliza kionjo cha kolabo ya Marioo na Diamond, lakini hatujaona ukitoka official wimbo.
Naam.
Utatoka lini Marioo?
Naam. Nafikiri utatoka muda ukifika, ikifika wakati sahihi wa kutoka itatoka. Lakini naamini kwamba inaweza ikawa tena kazi nyingine, kwa sababu sisi sote ni watu ambao tunafanya sana kazi na kila siku tunatengeneza sounds tofauti tofauti na nini. So watu watarajie kuona kazi ya pamoja itakuja kutoka, lakini kwenye namna tofauti, kwenye sura tofauti, picha tofauti, sound tofauti, na naamini kwamba itakuwa kubwa na yenyewe. Lakini kwa sasa hivi focus na collab ambazo ziko kwenye album, naamini tumefanya vizuri sana mule na Aslay, Kibongo Bongo tumefanya vizuri sana na Konde. Unajua mimi na Konde tukikutana tunafanya kitu noma kabisa. Tumefanya vizuri na Ali Kiba, tumefanya vizuri na Stance na ngoma tayari imesha hit. Lakini pia na hizo collab ambazo nimezifanya Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana pia. So watu watakuja kuenjoy muziki mzuri sana.
Harmonize juzi amekusifia, anasema wewe ni msanii wake bora wa muda wote kutokana na uwezo wako, package uliokuwepo nayo, uwezo wako wa kuandika, lakini namna ambavyo unaingia studio na kamia pia.
Nashukuru sana. Naam. Naam. Naam.
Ngoma ambazo ni nne alisema ambazo mmefanya wote ni umemwandikia wewe na umeandaa kila kitu.
Of course sijamwandikia. Mimi nimeandaa. Yaani mimi naandaa. Unajua mtu anaimba, anaandaa ngoma, idea, beat na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye hiyo nafasi kwamba naandaa. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi sana unakuta mimi nimekaa verse ya kwanza, kwa sababu mara nyingi wazo inatoka upande huu. Lakini verse zake ni yeye mwenyewe ameandika, na nafikiri tunajua umahiri wa Harmonize kwenye uandishi na melodies. Lakini kiukweli nashukuru kwa nafasi ya mimi naye kushirikiana na muendelezo wa kushirikiana. Na hii tunaifanya kwa ajili ya mashabiki zetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri. That's why tumekuwa na collab nyingi ambazo zina faida na manufaa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake pia kwenye album yangu, na naamini kwamba ngoma yangu na Harmonize kwenye album pia itaenda kuonesha makucha. Yes.
Sawa, nikupe hongera bwana wewe na Paula, Mama Amara.
Nashukuru. Asante sana.
Kuna watu ambao mpaka leo Marioo hawaamini kama umewezaje kuishi na Paula kutokana na vile vimbweka vimbweka vyake vile vya mtandaoni.
Haikuwa kitu kigumu kwa sababu yeye ni tofauti na ambaye mnayemuona kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kama mwanamke, anaenda kama mama mtoto, anaenda kama mwanamke wa Marioo. So ameamua kuishi maisha yake halisi. That's why tumeweza kuwa na chemistry nzuri mpaka sasa hivi tupo na hatuoni dalili ya kuachana pia. Yes.
Mlipata baraka za baba na mama, P-Funk na Kajala aliwa bless.
Yeah, of course. Of course. Hata mama yangu pia amebless, yeah, na familia nzima.
Hata mama pia, Mama Omari naye ameweka mkono wake.
Yeah, kabisa.
Tegemee ndoa Marioo kutoka kwenu.
Of course ndio kitu kilichobaki, na kwa sababu tunapendana basi tegemeeni tu muda wote tunatangazia ndoa. Yeah, no.
Okay. Sawa. Papi, Poshi, Daddy Boy,
Yeah.
Mimi naomba niongezee kwanza hapo hapo kwenye swala la ndoa.
Tuko nao pia.
Kuna comment zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia kuhusiana na hilo hilo swala la ndoa. Wengi wanasema mbona kama hatuoni ndoa ya Kiislamu ikiwepo hapa.
Okay.
Wanahisi labda kwa Marioo anaweza kawa amebadilisha dini, japokuwa kuna stories za chini kwa chini zinavyosemekana kuwa Paula yuko tayari kubadilisha dini ili ndoa ifungwe kwenye engo ya Islamu. Hii imekaaje?
Okay. Imekaa vizuri, yani ni kitu ambacho hakina utata wala nini.
Okay.
Tunakubaliana na yote haya yanatokea kwa sababu ya upendo ambao mimi niko nao ndani na Paula pia ako nao. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi watu wangu, ndoa ipo. Ndoa ipo na itakuja. Kama masuala mengine ya dini na nini na nini yote haya mtakuja kuyajua vizuri, lakini kiukubwa zaidi ndoa ipo na tutakuja tuoane mimi na yeye.
So it's true Paula amebadilisha dini.
Na kwa sasa hivi nafikiri bado kulizungumzia hilo, tutalizungumzia baadaye kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
So ndoa amepanga kufunga labda baada ya Amara kufika miaka mingapi? Au kuna mipango pia?
Tutawaambia kuhusu ndoa, tutawaambia, lakini sasa hivi ningependa zaidi tuongee kuhusu albamu na nini na nini, hayo masuala ya ndoa tushamaliza.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa Marioo, tuambie kuhusiana na, unajua tukikutana na wewe tunaiona sura ya Chino pia.
Yeah, of course.
Tusipigwe mawe pia na sisi huko.
Ni kweli, yeah.
Yuko wapi? Mna simu zinaita kama kawaida?
Yeah, yupo. Yeah, yupo. Yupo Wana Man HQ.
Unatabasamu kumzungumzia Chino.
Yeah, natabasamu
Ni jinsi gani upendo bado upo ndani?
kwa sababu namzungumzia kijana wangu.
Yeah.
Okay.
Namzungumzia mtu ambaye nampenda.
Sure.
Sisi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana na natabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na akina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinavyotokea endelee kuvichukulia kama vinavyotokea, lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu walipenda ile posti ulioposti ya ngoma ya Chino kama sikosei. Watu walipenda sana wakasema Marioo ameclear kila kitu, ameamua kuposti hii kitu kwa maana still bado ana upendo na mdogo wake, ana upendo na rafiki yake, kijana wake pia ambaye amemsababisha mpaka hivi leo watu wengi wanamfahamu, wengi wamekuwa proud na ile kitu, lakini pia kuna wale wanafiki ambao baada ya kuona, watanisamea ila nimewaita wanafiki, baada ya kuona kile kitu wakaanza kusema mbona kama kuna unafiki kati unaendelea.
Yeah. Yeah.
For the first time kulikuwa kuna baadhi ya misunderstanding kati ya hawa wawili, watu wakawa wanasema bora iendelee kutokuwa na umoja ili mradi Chino aendelee kuwa juu na Marioo mziki wake uendelee kusikika zaidi, kwa sababu tunapotengeneza mabifu ndipo mziki wa mtu unakuwa ama mtu anakuwa kwa namna moja au nyingine. Labda uizungumzie hii.
Of course combination yetu sisi sote kwa pamoja, tukiwa na Chino, tukiwa na Jaiva, hata tukitokea hivi kwenye stage hakuna msanii ambaye hakuwahi kuogopa, kila mtu aliogopa.
Yeah, that's true.
Yes, kwa hivyo katika issue kama hiyo lazima kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Kwa hiyo kwa sababu watu wachache sana wanaweza kaipenda hiyo. Watu wengi ambao tunafanya nao biashara moja wanaweza wakaichukulia tofauti. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinatokea.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia leo, pengine sija kukiongea popote, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kwamba mtu fulani mbaya au mtu fulani ananichukia bila ya sababu, kwa sababu mimi naamini vitu vingi ninavyofanya ni vitu ambavyo vinawapendeza watu wengi, unanielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika ili tuhakikishe tu kwamba huyu kumbe kweli ni mbaya, huyu kweli yuko hivi na hivi na hivi, ili tuweze kupita kwenye njia ambayo tunaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hili tumefanikiwa kuwatambua wabaya wako wapi, au huyu nani, au kwenye nafasi yake anaichukuliaje hili hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunawachora tu, lakini kikubwa mimi nafurahi nikiona mafanikio ya Jaiva, nikiona Chino anafanikiwa, Stance, kwa sababu ndio lengo letu.
Okay. Okay.
Unajua chochote kinachotokea, chochote Chino ambacho wanakipata sasa hivi ni cha kwake, au hata kama ilipitia kwangu mimi ni riziki yake Mungu, na chochote ambacho mimi nilikitoa kwa ajili yake kama kweli kipo, basi hiko kitu ni cha kwake na ni haki yake. Mungu ametumia tu njia yangu mimi kufanya kupitisha. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea vitu vingi ambavyo sio vizuri kwenye upande huo. Lakini kikubwa si ni familia, ni kijana wangu, nampenda na napenda anavyoendelea kukimbiza kama kawaida. Na kimsingi mimi nilipokuwa nauliza hapa nilikuwa nacheka kwa sababu sasa hivi story tena imebadilika. Mkiniuliza mnaniuliza kuhusu Chino na nini na nini na vijana wangu wengine. Yaani huo ni ukuaji mkubwa sana.
Yeah, kina Tasha.
Zamani ilikuwa ni story za watu wengine tu hapa. So sisi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Yeah, that's true.
Yes.
Natamani pia nifahamu kitu kimoja, kwa maana sasa hivi mmeshajua sosi ya wewe na Chino kugombana ni watu wenu wa karibu ama ni watu ambao mnafanya nao biashara moja?
Natamani nikwambie kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna ugomvi huu ambao nyinyi mnauona, yeye hamna issue yoyote. Kikubwa mimi binafsi niko proud sana na namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kuitawala hii game. Hiko ndio kitu kikubwa sana na mimi nafurahia kusema ukweli. Lakini nitafurahi zaidi nikimwona Chino anafanya vizuri na anaendelea kushikilia nafasi. Jaiva vivyo hivyo, Stance na watu wengine wote ambao tumesapotana nao. Lakini mimi ninachoamini kwenye kila nilichotoa kwa ajili yao sio cha kwangu, ni riziki zao.
Yeah, that's
Yes.
Kuna watu wanajiuliza mafanikio ya Chino ni kweli imekuwaje, lakini kuna Marioo ambaye yeye ameshuhudia hatua za Chino kuanzia
sawa sawa.
Yeah.
huko chini. Hebu mwambie hao Watanzania ambao mpaka leo hawaamini kama Chino sasa hivi anapata na vichenji.
Of course ziko sawa sasa hivi, sio kama zamani, yuko vizuri, sio kama kipindi ambacho walikuwa dancer, unaelewa vizuri. Yuko sawa na kila alichonacho mimi naamini cha kwake, kwa sababu anafanya kazi na nyuma yake pia kuna watu ambao wanamsupport, na yeye kama msanii pia ana mahitaji yake, ana vitu ambavyo anavipenda kufanya katika maisha yake. So watu waamini kwamba vitu ni vya kwake na anaishi maisha yake, na waendelee tu kumsupport. Hiko ndio kitu kikubwa zaidi nafikiri.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stori zenu ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu.
Naam. Naam.
Wamemisi combination ya Marioo, Jaiva, lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri.
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma buma, unaamini kwamba bana ngoja nijaribu engo hii, ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote imeweza kuhit. Kwa hiyo tutakiwa tupate kidogo pumzi ili tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya muendelezo. Ni ngumu sana mimi mtu kama Jaiva sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tulofanya juzi, zote hizo ni hit.
Yeah,
Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kidogo tutulie, tupute pumzi. Sasa hivi Jaiva yuko na project zake, Chino na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katikati pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama tatu nne hivi. Aliachia Chino, kulikuwa kwenye ile ngoma ile sikumbuki vizuri inaitwaje, ila kulikuwa kuna maneno fulani hivi. Afu ndo kipindi ambacho kulikuwa kuna some misunderstanding kati yako wewe na yeye, na wewe ukaachia kionjo cha ngoma, alafu yeye akaja akatoa ile ilikuwa boringo ile ya kucheza fulani hivi. Nayo pia ilikuwa ina maneno. Watu wakawa wanasema mbona kama Chino anamtupia mafumbo brother na nini. Mi nikawa najiuliza hivi hata kama kuna some misunderstandings zinatokea kweli, mtu anaweza akawa anatoa mafumbo kutoka kwa yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naweza nikasema aliwahi kumshika mkono.
Oh.
Ukiona mtu ambaye ulipata nafasi ya kufanya naye kazi alafu akawa kama mna some misunderstanding, lakini bado akawa anarusha mafumbo kwako, nini ambacho huwa unakifanya sana?
Swali lako zuri, lakini ni swali ambalo liko tofauti kidogo na situation yetu, unaelewa vizuri.
Okay.
Okay, hiyo ngoma ilivyotoka ilifanya vizuri, watu walijua, maana ilikuwa biashara nzuri.
Yeah, that.
Basi lengo limefanikiwa, lakini hakuna kitu tofauti. Na mimi ninachopenda zaidi kwenye hili, unazungumza mimi, unazungumza na timu yangu na watu ambao nimewasupport.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa hatua kubwa na tunaweza tukatengeneza stories zetu wenyewe na nyinyi mkazihadisia na watu mtaani wakazipenda wakataka kuzifuatilia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimefurahi na inanipa changamoto kwa sababu Naamini kwamba nimekuwa baba sasa hivi, yani kwamba itabidi niendelee kufanya vitu vya kiutu uzima, maanake kama tunaweza sisi wenyewe tu tukajitengeneza, tukatengeneza vijana wawili watatu wakakuwa wakubwa, wakawa na story kubwa mjini, watu wanapenda kufuatilia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kufanya vitu lakini haviwezi au vinakuwa vinaboa katika masikio na macho ya watu. Nichukulia kama changamoto ya kimaendeleo zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupush. Kikubwa kila kinachotokea wenyewe wanajua kabisa kwamba bwana kuna huyu mtu. That's amazing.
Sawa.
Kwa maana ile ilikuwa biashara.
Yaani kama ilikuwa biashara na mtu akapata faida kwenye hiyo biashara, wala mimi sijaumia wala sijapasuka sehemu yoyote, basi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Marioo, umeshawahi siku moja kuwaza kuja kubeba tuzo ya Grammy?
Hizo tuzo kubwa kubwa kila msanii ni ndoto yake. Pengine mimi naweza nikaa sijafikiria kwamba, yani sijaitilia maanani kwamba bana hii ilikuwa yangu au nilikuwa nichukue, lakini naamini tuna hizo ndoto na that's why tunaweza kumove taratibu hatua moja moja tufikie malengo pia.
Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo kwenda kimataifa zaidi?
Yes.
Kwa sababu tunamwona sana Marioo yuko Tanzania, Bongo amemaliza, East Africa amemaliza, Afrika wamemtambua Marioo ni nani.
Yeah. Yeah.
Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki wako Marioo?
Mimi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo tunazipiga. Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine. Mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya. That's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwa international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au unaweza kuimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo na USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndo muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambayo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao wao wana opportunity kubwa, muziki wao umeshaweza kupenya, ndo wako kwenye hiyo level. Kwa hiyo sisi tunaanzia huku chini taratibu taratibu, tunapiga piga, tutafika tu hapo juu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaofanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndo ahadi ambayo naweza nikatoa kwa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burna Boy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile.
Yeah.
Sijajua wewe nafasi yako unaionaje kwenye muziki wa Afrika?
Kwenye muziki wa Afrika of course kwenye kiwanda chetu nipo kwenye hiyo level, lakini international bado tuna struggle kwa sababu wenzetu bahati nzuri kiwanda chao, yani product wanaotengeneza kwenye kiwanda chao kinauza zaidi kwenye maeneo ya nje ambao ndio tunasema international. That's why imekuwa rahisi wao kupenetrate huko. Lakini sisi kuna ugumu ugumu kidogo, japokuwa ndo tunapambana na nini na nini, kaka zetu wanajaribu kutanua wigo na nini, na sisi ndo tunakimbia, tunang'ang'ana, tunataka kupenyea humo humo. Lakini sehemu tulipo sasa hivi sio pabaya sana. Kwa hivyo tuendelee kusupport tu muziki wa nyumbani tufikie malengo. Naam.
Collab yetu na Davido iko wapi? Bye.
Bado haijafanikiwa kuisha. Ikifanikiwa siwezi kusema ni kitu ambacho naweza kuiweka ndani. Kwa ndio kitu naweza kukwambia, lakini kiukweli tulikuwa na mahusiano mazuri na tunafahamiana vizuri na tulifanikiwa pia kufanya hiyo kazi, lakini bado haijaisha.
Sawa Marioo, labda kama kuna mtu ana swali lingine la kuongeza huko.
Swala moja kwangu, Sho Madjozi ametangaza kuachana na muziki na ni moja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri.
Na yeah.
Ulivyopata hiyo habari, kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, ulipokea?
Sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu, lakini Ni hatua mbaya mtu mpaka anaamua kuacha muziki, maana vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na nitajaribu kumpigia simu leo, nijaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu viwili vitatu kunishirikisha kwenye situation yake. Tuone ataniambia nini, lakini da kiukweli imesikitisha. Mtu mpaka anaamua kuacha muziki sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa na mimi. Yes.
Marioo, nilikuwa nasikiliza interview yenu hapa, mtu akawa anasema kuna kitu akaulizwa akajibu kwamba anachukia sana siku hizi kusikia Amara anasema mtandaoni na wakati watu bado hawajamuona hata sura yake. Wewe unakutana na hizo comment, labda inakukera sana au inakuwaje?
Hapana, mimi sikutani nazo. Sijakutana nazo. Unajua mimi uzuri kwa mimi pia, mimi nipo town, nipo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo, lakini sometimes mimi sifuatilii sana mtandao. Yaani kuna siku kabisa mimi siingii mtandaoni, kuna siku sisomi comment, kuna siku, kwa hiyo kuna vitu vingi vinanipita ambavyo pia vingi sometimes sio vya msingi mimi kuvijua. Kwa hiyo sifuatilii sana umbea umbea kwenye mtandao na nini, kwa sababu kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu, ah, ni comment anacheka, wewe huwezi jua. Alafu unaichukulia kama kitu serious. That's why mimi sifuatiliagi sana hivyo vitu. Kwa hiyo sijakutana na hiyo comment, na kiukweli nashukuru, niko proud na mtoto wangu, na namshukuru mama mtoto wangu kaniletea mtoto mzuri sana. Mungu ambariki sana.
Lakini hujaamua kumuonyesha kwenye mitandao, but umemfungulia account ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Why?
Kwani si hata Kanye West nao account Instagram lakini hapost chochote. Au watu wengine hao ni wasanii wakubwa sana, kwa mtoto wangu mimi. Kama akiwa tayari tu kumuonesha ataonekana.
Okay.
Unamjua Playboi Carti? Pita kwenye page yake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lakini kiukweli mimi nawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mnanipa kila siku. Mnapokea vitu vangu na nawakaribisha sana siku ya Alhamisi wiki hii hapa. Nitakuwa na listening party yangu Masaki. Nitaambia venue iko wapi, lakini natamani mje mkiwa mmevalia nguo nyeupe kwa sababu ndio itakuwa ndio maudhui ya hiyo siku. Dress code itakuwa white. Tarehe 28 itakuwa invitees only. Tutakuwa pale tutasikiliza mawe kabla hajatoka. Baada ya hapo tutapiga na story mbili tatu kabla tujaingia, na tukitoka tutapiga story. Mungu awabariki sana.
Umetambulisha nani cover na track list zile, kuna producers pale, Amara ameact kama executive producer.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ushiriki wa Amara ukoje kwenye album hii?
Sana sana inspiration, yani Amara ni mtu kiumbe ambacho kimenipush mimi kufanya nilichokifanya, yani unaelewa, yani humo nimefanya tofauti sana. Mkisikiza wenyewe album mtaelewa. Kwa hiyo kila nikifikiria kwamba nina mtoto, nikiingia ndani, kwa sababu niko na studio yangu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niko chini napiga muziki na mwaza, nikitoka pale nyingine nikimwangalia nini, nambadilisha pampers, nampa maziwa, nikishuka chini naweka jiwe lingine. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi nikamfanya kama executive producer wa album yangu. Na yani ile hasira ya kufanya vitu kwa umakini na kwa ukubwa zaidi imeongezeka baada ya kuwa na yeye. That's why. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa naye na naamini atakuwa mtoto mzuri sana. Kidadi, si ndio bwana? Kuna Estukizi yupo mle ndani na Aba, wanaelewa, wanawasindikiza wadogo zao. Na wadogo zao kweli wamekaza msuli, wametia masaundi ya ajabu sana. Kwa hiyo album ina miziki kusema ukweli, yani siwadanganya, ina miziki mikubwa sana.
Okay.
Yes.
Sawa, kwangu la baadhi ya mastaa wamekuwa wakireview sura za watoto wao pale ambapo wanapokea michongo ya pesa mingi.
Yeah.
Wewe umeshafikiria ni pesa kiasi gani au mchongo ukija wa pesa kiasi gani au unaweza ukaonyesha sura ya mtoto wako?
Okay, deals kibao zimeshakuja kwa ajili ya mtoto, na sisi pia tuna misimamo yetu kwa sababu yeye ni mtoto, sio kitu. Kwa hiyo kuna umri fulani akifika ataanza kufanya hizo michongo na nini, na kuhusiana na dau la ili iweje, ili sura yake ionekane, ni masuala ya kimanagement zaidi na mwanasheria wake na vitu kama hizo. Kwa hiyo hiyo iko nje kidogo ya uwezo wangu kuizungumza.
Ana mwanasheria yake kumbe.
Kila kitu anacho. Yeah.
Sawa, Marioo, artwork ya album yako mpya inafananishwa na artwork ya album ya Travis Scott.
Mimi hiyo Travis Scott sikuwahi kuiona mjomba, huwezi amini.
Acha bwana.
Nimekutana nayo tu yule mpumbavu kusudi naye kaposti. Ndio nimeiona, lakini fresh.
Sio kitu kibaya. Hata hivyo nimefurahi kwamba yetu nzuri zaidi kuliko hata huyo mtu ambaye yuko kwenye vitu ambavyo duniani mbovu kuliko yangu, yangu noma.
Kwa hiyo artwork ya Travis mbovu.
Na lakini kikweli sikuwahi kuiona. Hivi ilikuwa ni album au ni nyimbo?
Ile ni album.
Ni album.
Album cover.
Lakini sio kitu kibaya. Tunaondoka, kikubwa niendelee kuomba support watu wangu. Ni support. Karibuni siku ya Alhamisi kwenye listening party, itakuwa noma sana.
Naomba nimalizie swali langu.
Yes.
Umefanya collab nyingi sana na wasanii wa Tanzania, lakini pia wengine wasanii wa nje.
Naam.
Namna ngoma zako zinavyoenda kwenye hizo collab ni tofauti kufanya collab na Harmonize. Nimeangalia kwenye YouTube yako nimeona collab ambayo ina views wengi ni collab ambayo ulifanya na Harmonize, ngoma inaitwa Naogopa.
Naam. Yeah. Naam.
Tuambie chemistry yako na Harmonize, kwa nini ukifanya naye kazi ngoma zinaondoka sana? Kuna kitu gani kimejificha labda kwa Harmonize? Maana wengi ukipitia comment kwamba Marioo labda kuna kaupepo ambako unakapata kwa Harmonize kufanya naye kazi.
Okay. Mimi na Harmonize kwanza wote sisi wakali. Kuhusiana na masuala ya ukubwa tunawachia nyinyi, lakini sisi ni wasanii wakali sana, wasanii noma. Kwa tukikutana lazima cheche zikutana lazima zitengeneze moto mkubwa. Unaelewa? Lakini mipango yote tulioipanga wakati wa kazi ilifanikiwa. Kwa sababu huwa tunakaa, tunapanga bana, tunatoa nyimbo, tutafanya 1 2 3, vitu vyote tunaifanya sawa sawa na tunasaidiana kupush. That's why collab yangu na Harmonize imekuwa na mafanikio zaidi, lakini pia na hiyo wimbo wenyewe, wimbo Wanaogopa ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo ambao mpaka leo naishi. Ukiupiga hapa kila mtu lazima asikitike, kila mtu lazima afyonye, kila mtu lazima atoe hata lugha chafu kwa kusifia, lakini kwa sababu ni sound ambayo ni noma, imekutana na melodies ambazo hatari, imekutana na maneno makubwa. Kwa hiyo imekuwa ngoma kubwa, mimi nimeua, Konde akaja akazika kabisa kwenye verse ya pili. That's why imekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini tunaamini kwamba tumefanya kitu kizuri zaidi, watu wasikilize kwenye album track namba 8, pia tumefanya na Harmonize. Noma kabisa.
Unagundua kitu gani cha ziada kwa Harmonize ambacho mpaka leo unasema da, kiukweli Konde ni noma huyo?
Mzuri sana katika uandishi, anavyoimba, unanielewa eh? Sana sana ukimleta kwenye sound kama ile, kama umemleta nyumbani. Kwa hivyo sisi tunapenda kuimba hizo nyimbo, tunapenda bongo flavor, tunapenda kuimba nyimbo za mapenzi, tunapenda kuimba nyimbo za kuumizwa sometimes kwa sababu tunaziweza sana. Lakini kilichosababisha hivyo vyote nafikiri ni chemistry tu. Wasanii wengi ni wakali, lakini unakuta chemistry kama ikubali hivi au kuna vitu fulani kama kuna kuvimbiana fulani. Lakini mimi na Harmonize tukikutana, mimi namheshimu yeye kama brother na anaheshimu kama mdogo wake. Umeona? Alafu tunakuja kukutana sasa kwenye utendaji sasa. Bana wewe mimi mdogo wako ndio, lakini itabidi uwe na adabu hapo. Unaelewa? Kwa hiyo naye anajua kusema, huyu mdogo wangu ila mtundu. Kwa kuna vitu fulani hivi tunatengeneza katika ule mvutano, tunajikuta tunatengeneza kitu ambacho watu wanastahili kupata kutoka kwetu. Kwa mimi kusema kweli na mheshimu sana Harmonize kwa mchango wake kwenye career yangu, kwa sababu tukishirikiana ni mchango tosha. Ushirikiano wetu mimi ninapofanya naye labda disconnect pana ya way na nini, top kabisa, watu wanapenda.
Album imetoka kama hivyo, una tayari unajiandaa kwenda kufanya listening party.
Yes.
Mbali na Harmonize kushirikishwa kwenye hiyo albamu yako, baada
Harmonize. Harmonize of course amepata bahati ya kusikia ngoma mbili tatu.
kashazisikiliza tayari.
Yeah, kwa hiyo wenyewe anasema, ndugu wangu una mpango gani na hii industry? Naambia bro, hapo bado. Naelewa. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi ambayo mimi na yeye tunapeana, kwa sababu kibongo bongo imekalilika kwamba ni watu mkiwa mnafanya vizuri ndio tena mnaanza kugombana, kutupiana maneno na nini na nini. Of course mimi moja kati ya watu ambao natamani tunapofanya vizuri ndio tushirikiane. Yaani sio wakati wa kuanza kugombana, sio kuwekeana chuki, si na nini na nini. Ndio maana vitu vingi huwa natamani viwezekane. Hivyo tu. Yes.
Sawa. Marioo, wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki wa Young Africans. Sasa niambie kwanza umempokeaje kocha mpya Sead Ramovic?
Nampokea vizuri, tunasikiliza upepo wake, anakaja na sera gani. Ya, kama atatufaa inshallah, lakini naamini kwamba hawezi kuleta mtu wa kawaida, lazima kije kichwa ambacho kitasababisha vitu vingi vizuri, vitasababisha furaha ya wananchi iendelee na tupate ubingwa kama kawaida.
Okay.
Mimi sio mzuri sana kwenye masuala ya sports, ya usiende sana. Yes.
Sawa, mashabiki zako wanataka maoni kidogo kuelekea mchezo wa kesho, klabu bingwa dhidi ya Al Hilal.
Mnatoboa wananchi.
Unajua wamekuja muda mbaya kwa sababu kwanza tuna hasira, tumetoka kufungwa na nini mara mbili, na wapinzani wetu naona wanafurahi sana, timu zote, vilabu vyote vya Tanzania vimeungana kupigana na Yanga. Unaelewa vizuri. Yanga unajua ukijaribu kuifuatilia, ukiitoa tu katika timu, ijifanye kama kiwe kitu au mtu, ni mfano halisi kabisa wa maisha. Hata mimi katika maisha yangu ninapotoa mawe hivi ndio inakuwa hivyo hivyo. Yaani kikawaida ukiwa una beat watu wengi, una beat watu wengi wanakuwa kama wanataka kuungana hivi. Kwa hiyo ndio hata Yanga hivyo, vilabu vyote vimeungana kama vinaishambulia. Lakini naamini Yanga ana kikosi kizuri, management iko vizuri, kama kuna matatizo labda ndo kocha kashaondoka amekuja mwingine, na Yanga haiwezi kukubali kupoteza huo mchezo wa kesho. Na nafikiri nitakuwa uwanjani pale kushuhudia namna ambavyo vijana wanavyofanya vitu vyao. Wananchi wajae uwanjani pale tupate burudani. Yeah.
Mario, tuzungumzie pia jezi ya Yanga. Watu wamezungumza sana kwamba ametoka kwenye misingi yao.
Sasa hii jezi itabidi aongelee yule Sheria Ngowi au Ally Kamwe. Akisema masuala ya jezi.
Ushikaji wako na Gamondi, tumefahamu amekuwa akiimba sana ngoma zako na ngoma
Yeah, of course ni mshikaji wangu, anapenda nyimbo zangu na kuondoka pia kwenye upande huo kidogo kama nime lakini kwa manufaa ya timu acha maendeleo mengine yafanyike. Nawapenda washikaji zangu, karibuni sana Alhamisi kwenye listening party ya albamu yangu ya The Godson. Tunaifanya Masaki, nitaambia nitafanya sehemu gani, kuna vitu tunamalizia malizia. Inshallah tukutane hapo.
Tutamwagika mzee wangu.
Ya, karibuni sana.
Asante.